Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Lakini niwaambie tu kwamba kambi ya timu ya taifa itaanza kama ilivyopangwa tarehe 5 kule Seascape, na taarifa nilipata kutoka kwa meneja wa timu ya taifa Bwana Dani Msangi ni kwamba wachezaji wote wanaocheza soka nje ya mipaka ya Tanzania tayari wameshafanya mawasiliano na wameshawatumia tiketi. Baadhi yao tutakutana nao Benin, wengine hawatakuwepo hapa. Hapa atakayekuja kujiunga na timu hapa ni Simon Msuva, lakini wengine wote huenda tukakutana nao kule Benin. Na kingine kwenye timu hiyo kuna mabadiliko amefanya mwalimu. Mabadiliko hayo ni amemuondoa Erasto Nyoni na Mzamiru Yassin, hao wote ni wachezaji wa Simba, na amewaongeza wachezaji wawili kwenye kikosi chake ambao ni Jonas Mkude na Mudathir Yahaya. Sababu ya kuondoa wachezaji hawa ni ufafanuzi tulioupata kutoka FIFA, kwa sababu kanuni ziko wazi kwamba je, mtu anapata kadi nyekundu inakuwaje, kama hiyo straight card au iwe baada ya kupata second yellow card. Lakini yote wamejaribu kutoa ufafanuzi kwenye mechi za mashindano na halikadhalika kwenye mechi za kirafiki katika kalenda ya FIFA. Kwa hiyo kanuni za kinidhamu ambazo FIFA wamejaribu kutuelekeza TFF zimeelezwa wazi kwamba mchezaji anapoadhibiwa swala la kinidhamu uwanjani, lazima adhabu ile iwe applied kwenye mchezo unaofuata. Kwa msingi huo wachezaji hawa wanakwenda kukosa mchezo dhidi ya Benin kwa maana ya kutumikia adhabu ya kukosa mchezo huo kutokana na kadi nyekundu ambazo wachezaji hawa walionyeshwa au tuseme waliadhibiwa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Malawi. Mtakumbuka tulicheza na Malawi hapa mapema kabisa, mwezi uliopita. Na katika timu hiyo ya taifa kingine ni kwamba kufanya mazoezi kwenye uwanja huu, sababu kubwa ni kwamba taarifa kutoka Benin watakuwa na shughuli nyingine siku ya tarehe 11, na ile plan ya kucheza tarehe 11 haipo, badala yake mchezo huu utafanyika tarehe 12 mwezi wa 11 na si tena tarehe 11 mwezi wa 11. Haya yanahusiana na timu ya taifa. Lakini enda upande wa pili ni kwamba tuna ratiba ya ligi ya wanawake ambayo tayari ishatangazwa, inaanza tarehe 26. Awali yote nitangaze makundi. Kundi A ambalo litakuwa ni Dar es Salaam lina timu za mabingwa watetezi wa taji hili la ligi kuu ya wanawake ambao ni Mlandizi Queens ya Pwani. Timu nyingine ni JKT Queens ambayo ilishika nafasi ya pili. Kadhalika iko Fair Play ya Tanga, Simba Queens ya Dar es Salaam, Evergreen Queens ya Dar es Salaam, kadhalika Mburahati Queens. Kundi B ambalo litafanya mechi zake katika kituo cha Arusha iko Mash Academy ya Mwanza, Sisters Kigoma, Panama ya Iringa, Baobab ya Dodoma, Alliance ya Mwanza na Majengo Queens ya Singida. Mechi za kwanza kabisa siku ya tarehe 26 itakuwa ni michezo miwili ya ufunguzi. Katika kituo cha Dar es Salaam, Mlandizi Queens itacheza na JKT Queens. Utakumbuka ndio zilizocheza finali au zilizocheza mechi ya mwisho kabisa kujua nani angeweza kuwa bingwa. Lakini kadhalika mchezo kwenye kundi B atafungwa kati ya Panama ya Iringa na Alliance kule Arusha siku ya tarehe 26. Mechi za tarehe 27 zitakuwa ni kati kwa Dar es Salaam itakuwa Mburahati Queens atacheza na Evergreen. Fair Play wao watacheza na Simba Queens siku tarehe 27. Muda ni tofauti kwa sababu wenye watakuwa wanatumia uwanja wa Karume kwa kituo cha Dar es Salaam, ambako mechi ya kwanza itaanza saa 8, itakayofuata ni saa 10. Lakini kwa kule Arusha kadhalika kutakuwa na mechi ya saa 8 na saa 10. Kwa siku inayofuata tarehe 27, Baobab ya Dodoma itacheza na Masha Academy, kadhalika Majengo Queens itacheza na Sisters. Na mtakumbuka kwamba mechi hizi kila kundi lina timu 6. Kwa hiyo timu itakayoshika mkia ndio itakayoshuka daraja.
Lakini timu zinazobaki zile tano, zile nne za juu ndizo zitakazoingia hatua ya pili ya kuwania sasa taji kwa kucheza kwenye zitakazocheza sasa ligi ya home and away kwa timu hizo nane katika kwa zile nane zitakazokuwa zimefuzu ili kutafuta bingwa wa msimu wa 2017-18. Nikiachana hiyo habari ya kina mama, nizungumzie FA. Mtakumbuka tulishatangaza jana ndo mechi za hatua ya awali zinaanza, na jana umechezwa mchezo mmoja kati ya ile mitatu ambayo tulitangaza. Mchezo uliocheza ni kati ya Usalama na Sahare, lakini mchezo huu uliishia kwa vurugu mara baada ya kila timu kupigana penalti 7-7. Sasa penalti ya 8 iliyopigwa golikipa huko akacheza, lakini upande wa pili kabla hajaenda kupiga ikatokea vurugu. Sasa nini hatua zinazochukuliwa hapo? Kamati ya mashindano inasubiri ripoti itakayojadiliwa kutoka kwa kamishna mchezo, mwamuzi wa mchezo, msimamizi wa kituo na FA mkoa. Mchezo ulichezwa Geita kule. Kwa watakapotuletea taarifa, kamati itakaa na kuzipitia taarifa na kuweza kutoa maamuzi hasa nini kilichotokea. Mchezo kati ya Isako na Busesele unachezwa leo, lakini mchezo kati ya Kisarawe na Silabu huu umepangwa uchezwe kesho kwenye uwanja wa Mabatini pale Pwani. Sasa tumesikia kwenye vyombo vya habari Silabu akiomba kwamba wapewe muda zaidi waje kucheza mchezo huu wa hatua ya awali dhidi ya Kisarawe. Hata taratibu zetu ni kwamba unaweza ukawa na hoja lakini huwezi kupitia kwenye vyombo vya habari tu. Wangeweza kuleta barua rasmi ikafahamika na hoja zao zikajadiliwa na kutoa majibu, lakini hayo waliokuwa wameyafanya wao kwa kupitia vyombo vya habari katika swala la kutofika sehemu ya mchezo au sehemu ya kituo.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.
Jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.